Hapo tuonane.
Enendeni mjaze nchi iongezeke. Nanyi leo mmetimiza agizo la Mungu, nanyi leo mmetimiza
Safi kabisa. Mambo yako poa poa kabisa. Yanapendeza kabisa. Hapo sasa. Hapo sasa nahitaji kabisa. Mambo yako vizuri kabisa. Si mmeona? Hapo sasa ndio mambo kabisa. Safi kabisa. Yaani haya makofi nilimfundisha mimi. Safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Wapambe, wapambe nawaomba. Wapambe nawaomba hapo. Safi kabisa. Shedrack nakukubali kabisa. Ikiwezekana umnyenyue tena. Sawa. Vigelegele na makofi sasa. Nitahitaji vigelegele kwenu na makofi kabisa. Safi kabisa.
Bwana harusi we, na wewe bi harusi.
Safi kabisa.
Bwana harusi we, na wewe bi harusi.
Yule wa keki na kuomba yule wa keki aje hapa.
Mtazamane kwa ishara ya upendo, mtazamane kwa ishara ya upendo.
Huyo ndiye wa kwako, huyo ndiye wa kwako, huyo ndiye wa kwako, huyo ndiye wa kwako.
Safi kabisa. Mambo ndio hayo sasa. La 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 la. Makofi na vigelegele kabisa.
Mungu awabariki.
Safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa.
Na wewe bi harusi, bwana harusi we, na wewe bi harusi. Mtazamane kwa ishara ya upendo, mtazamane kwa ishara ya upendo.
Makofi na vigelegele.
Huyo ndiye wa kwako, huyo ndiye wa kwako, huyo ndiye wa kwako, huyo ndiye wa kwako.
Safi kabisa. Huyo ni wa kwako baba. Huyo ni wa kwako kabisa. Ndio maana anapendeza kabisa. Ndoa yenu iwe yenye baraka. Ndoa yenu iwe yenye upendo kabisa. Ndoa yenu iwe yenye mfano kabisa. Safi kabisa. Wewe wa keki je? Ngoma yako peleka peleka peleka. Sherehe safi. Safi kabisa. Namba hiyo. Safi kabisa. Inapendeza, inafurahisha kabisa. Mambo ni mazuri kabisa. Mambo yako vizuri kabisa. Niliwaambia kwamba Shedrack ameoa. Ameoa mzungu. Ameoa mzungu.
Acha nasema baba,
Ameoa mzungu kabisa. Namna hiyo.
pale pale baba, acha ung'ang'ane mke wako atakupenda baba, acha ung'ang'ane
Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mabonge bado, hata nijenge nyumba mithili ya nguru, ufike upendo wako tayari udhalilike, huruma yako Baba, ukanyage miba minipite, huruma yako Baba, shine na
Makofi na vigelegele jamani, makofi na vigelegele kabisa.
kanyage miba minipite, huruma yako Baba.
Safi kabisa. Mambo ni mazuri kabisa, mambo yanapendeza kabisa.
Mtazamaji wa Wajina TV, tuko live na leo tuko ndani ya Dubai Plaza tena katika siku nzuri kabisa, siku ya ndoa ya wapendwa wetu ambao wameonekana kutaradadi kama ilivyo ada, na huyu hapa ni MC wetu wa leo. MC, mambo vipi?
Poa poa.
Hebu tuambie siku ya leo ikoje?
Aisee, siku ya leo bonge la vibe, yani ile hatari yani. Sana.
Lakini nimesikia mchungaji anasema wewe ni bonge la MC. Unafikiri kwa nini amezungumza hilo neno?
Inawezekana huenda nimemfurahisha kulingana na kazi ninayoifanya.
Okay. Piga tano. Poa. Mwenyekiti, habari yako?
Nzuri mguu.
Siku ikoje kwa kifupi?
Kwa kweli namshukuru Mungu, watu wamependeza, wana furaha sana. Sherehe nzuri, kazi iko vizuri.
Wewe ni mwenyekiti, umewahi kuwa mwenyekiti kwenye sherehe ngapi?
Hii ni sherehe ya tatu.
Ya tatu.
Ya tatu.
Hongera sana, wewe ni bonge la bwana.
Naam.
Wewe ni bonge la bwana, hongera sana.
Asante sana.
Zungumza maneno kwa ajili ya maharusi wetu.
Waishi vizuri, wasitengane, wapendane. Walivyojaa watu hawa ni ishara ya upendo kwao. Wakumbuke, wakiangalia video hii wawe na mjali Mungu sana na wasiachane. Na sisi tunawatakia kila baraka na Mungu awajalie sana. Pia na nyewe Wajina, hongereni kwa huduma yenu ni nzuri. Mungu azidi kuwabariki sana. Asante sana.
Sana. Yes, behind the camera nipo na Kabede wa Kabede, na hapa tuko ndani ya Dubai Plaza. Maharusi wetu ndio hao ambao wanaendelea kugonga cheers. Tunataka tupate story kidogo. Bwana harusi, mambo vipi?
Poa poa.
Siku ikoje?
Sasa iko vizuri.
Naomba nikuibe kidogo. Hebu niambie maneno mawili matatu hasa siku ya leo. Siku ikoje kwa kifupi?
Ase, nimefurahia sana. Nimepata kimwana kweli, mtu mzuri kweli.
Lakini pia bwana harusi, unaonekana kuwa na furaha sana.
Yaani sana.
Unafikiri ni kwa nini?
Ase, nimepata mke mzuri sana na najivunia.
Okay, endelea baba. Mtazamaji wa Wajina TV, Cheers inaendelea ndani ya Dubai Plaza. Kwa hiyo usishangae, mambo yako mbashara kabisa ndani ya ukumbi wetu wa Dubai Plaza, na leo ikiwa ni ndoa ya wapendwa wetu. Hello, you come. Huyu ni mlimwede ambaye ametokea na amependeza. Mambo?
Poa.
Wewe ni nani hasa kwenye harusi ya leo?
Mimi ni kama matroni wa bibi harusi.
Naomba unitajie majina ya maharusi wetu.
Bwana harusi anaitwa Shedrack na bibi harusi anaitwa Pietha.
Leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 25 ambayo ni siku itasoma duniani kote. Tutaikumbuka sana.
Leo umefurahi sana eh? Umeolewa?
Bado.
Unataka mchumba? Ha?
Bado.
Unataka mchumba?
Bado.
Eh?
Bado.
Oh. Mwalimu, shikamoo mwalimu. Kwema? Shikamoo. Mwalimu, angalia kamera huko. Wewe ni mwalimu wangu leo, una neno gani la kuzungumza siku ya leo?
Nani? Mimi. Nafurahi, nawapongeza watoto tu. Nawapongeza watoto kwa ajili ya uamuzi wao mzuri. Wakupendeza sana. Kwa kututoa aibu. Kututia aibu.
Leo tunazungumza na bibi harusi wetu wa leo. Hello, come. Bibi harusi unaitwa nani?
Pietha.
Una maneno gani ya kuzungumza kwa ajili ya mume wako siku ya leo?
Sina yoyote.
Mwambie neno lolote mume wako.
Nampenda sana mume wangu.
Mtazamaji wa Wajina TV, basi kama ulivyoona kipindi cha Cheers ndicho ambacho kimeisha ndani ya Dubai Plaza. Jina langu naitwa Wajina na ripoti moja kwa moja hapa ni Kasulu, na hii ni ndoa ya Mr. Shedrack kama ulivyoweza kumsikia kwa majina yake, na sherehe hii imefanyika tarehe hii na siku ya leo, na huu ndio usiku wao wa maharusi wetu, tukiwa na MC mzoefu kabisa ambaye anafahamika kwa jina la MC Eliudi. Umependeza sana.
Asante sana.
Haya, niambie siku ya leo ikoje?
Kwa kweli nafurahia sana, mambo ni mazuri sana.
Lakini naona mtu mzima umenyosha suti safi hatari sana.
Huyu kwangu ni jirani yangu, lakini nimejitoa tu kumsaidia na tusaidiane kama ilivyo hali ya kibinadamu, tunasaidiana hali inapotokea hapa na pale.
Maharusi unawaambia neno gani maharusi?
Maharusi nawaambia kwamba wameingia katika hali ya ndoa, tunawapa hali ya Mungu awasaidie katika hali yao ya ndoa, wayaishi maisha ya ndoa, maana maisha ya ndoa ni magumu, lakini tunawaasa wavumilie na mambo yaende vizuri.
Okay, asante sana. Zawadi zinaendelea na hawa ndo wanaendelea kupita pita. Brother, samani. Samani brother. Mambo vipi brother?
Safi ndugu.
Nataka uzungumze maneno hata matatu walao mahususi kwa ajili ya maharusi wetu.
Maharusi naona wamependeza, wako vizuri. Kiasi kwamba hata MC amejitahidi sana. Ametoa muda wa kucheza, watu wamecheza, wamefurahi, watu wamekunywa. Kilichobaki tunasubiria chakula tu. Lakini kiufupi sherehe iko vizuri na sherehe imependeza.
Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani kwa majina yako?
Mimi naitwa Festo Bosco.
Mtazamaji wa Wajina TV, hiki ndicho kipindi cha zawadi sasa. Kama unavyoona basi wageni waliko wanaendelea kupita kwa ajili ya zawadi. Ukiangalia huku kama una chochote kawaida kabisa unaweka kwenye sanduku hili kama sehemu ya zawadi. Na watu wamefurahi sana ndani ya Dubai Plaza. Kuna brother mmoja hapa amevaa suti. Mambo vipi?
Safi.
Hebu niambie, mbona umependeza sana na una furaha?
Bana leo siku ya Ford leo. Kwa hiyo tuko vizuri sana. Kwa siku ya dogo lazima tusherehekee.
Umemwandalia zawadi gani?
Baba tuko tunaenda tunampa zawadi za kutosha tu. Zipo za kutosha. Hamna shida.
Yes, Wajina TV na Wajina Video Production ndizo production pekee ambazo zitakutengenezea event yako kuwa ya kipekee kabisa. Nyimbo ni Hit the Money. Kama unavyoona basi maharusi wetu wako wa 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 wa. Kuna watu ambao nataka niwakamate. Dada yake uliyependeza, dada yake. Mambo kwema?
Poa.
Msalimie basi bibi harusi kidogo.
Nampa hai.
Poa. Basi mtazamaji wa Wajina TV, hivyo ndivyo hali ilivyo ndani ya Dubai Plaza usiku wa Mr. Shedrack. We out, we out.